Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo nataka tudiscuss hili jambo kwamba lazima uyaelewe haya mambo matano ili ex wako asije akakupanda kichwani akakuendesha na kukupelekesha baada ya kuachana. Wanaume wengi au wanawake wengi wamekuwa ni wahanga wa kusumbuliwa, kunyanyaswa, kuzidi kuteswa na ex zao baada ya kuachana. Ni mtu umeshaachana, kila mmoja anaendelea na maisha yake, lakini wewe hujapona yale maumivu, bado unazidi kuteseka, bado unazidi kuhangaika kumpambania mtu ili kusudi umrudishe aidha kwenye maisha yako, lakini pia unahangaika ili mradi uweke mambo sawa. Lakini kumbe yule unayemhangaikia yeye ndo aliongoza na alikuwa namba moja kukusababishia maumivu. Sasa ningeomba uelewe huu ukweli ili isije ikakurudia tena na ukapata madhara na kulipa gharama zisizokuhusu. Kitu cha kwanza ambacho yafaa ukijue ni kwamba hakuna mtu yeyote anayetaka kupata madhara ya matendo yake. Sasa hii ina maana gani? No one, no one, no one wants to get the consequences of his own action. Wanaume wengi na wanawake wengi au mtu yeyote duniani, hakuna anayetaka kulipa au kupata madhara. Nimefanya jambo baya, basi niadhibiwe. Kwa hiyo anachokifanya ni kukwepa yale makosa kwa kuanza kujiliza, kukubembeleza, kukupigia simu na kusumbua ili aoneshe kwamba ameumia kwa hilo jambo, kumbe ni kukuzuga. Kwa hiyo lazima ugundue hicho kitu. Lakini cha pili au ukweli wa pili ambao nataka ujue ni kwamba kila mtu anahitaji mtu wa kuwajibika kwa makosa yake. Hii ina maana gani? Ex wako anapokuacha, anapokukimbia au unapomkimbia, anatengeneza mazingira wewe umlipie gharama, wewe ndo uwajibike, wewe ndo umpigie simu, wewe ndo uhangaike, wewe ndo usumbuke. Inawezekana amekuacha, amekimbia. Sasa huenda yeye ndo amefanya makosa akakimbia. Sasa anachokihitaji yawezekana asitishe mawasiliano au atengeneze mazingira wewe uanze kuwajibika, wewe ndo uombe msamaha. Na hii huwa inawatokea kwamba unakuta mwenzi anakukosea, alafu wewe ndo unaanza kuomba msamaha, nikosee bana, unaanza kubashiri sasa matatizo, changamoto, labda kama nimekufanyia hii naomba unisamehe, kama nimekufanyia. Yawezekana wewe hujafanya makosa. Sasa hii ndo kanuni ya kwenye mahusiano kwamba mwingine anakuwa anahitaji, mwingine amlipie gharama. Sasa usiwe ni victim wa hichi kitu. Lakini cha tatu ni usilipe gharama kwa makosa ya mtu mwingine. Mtu anapokukosea kwenye mahusiano lazima awajibike na awajibishwe. Usianze kuomba msamaha kwa kitu ambacho hujafanya. Inawezekana ni mume wako au ni mke wako ndo kafanya kosa kwenye mahusiano. Sasa wewe ndo victim kwa kuwa unahisi unapenda sana, kwa kuwa unahisi wewe ndo yeye ndo lover boy au ndo lover girl. Sasa hii ni changamoto kubwa na itakutesa kwa sababu atakuwa anakukosea, anategemea kupata kuomba msamaha. Atakuwa anachiti na anategemea wewe uliochitiwa, anataka wewe tena umuombe msamaha. Sasa usiwe victim wa hichi. Anapokosea emwadhibu mpaka alipe gharama na mwenyewe awajibike na apate madhara aliyokusababishia. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni ex wako inabidi alipe ile gharama kwa woga kwanza, kwa wasiwasi, tena kwa kupoteza muda mwingi, lakini pia akiwa amechanganyikiwa, akiwa amebaha na hana furaha wala amani. Anapokukosea au anapokufanyia jambo lolote baya hadi likasababisha mkaachana, usimpe urahisi kwenye kukupata kirahisi. Usijirahisishe na kujilegeza kwake na kuonekana sasa wewe ndo victim, wewe ndo unapenda sana, wewe ndo unajali sana, wewe ndo huna moyo. Hapana, lazima alipe ile gharama, alipe yale manyanyaso, alipe yale mateso, alipe lile baya alilokutendea. Na issue ni simple. Kumbuka, unapoenda mbali ukamkatia mawasiliano, ukashindwa kuwasiliana naye, kitu kitakachotokea ataanza kupanic. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi ukihisi oh, mara jinsi anavyolia mara nini, kwamba analenga asilimia kubwa kwamba ametubu yale makosa. Inawezekana anafanya hivyo ili atengeneze mbinu ya kufanya umkubalie kirahisi. Sasa usikubali na usiwe mlaini kwa hilo. Tofauti na hapo, Kubali tu kirahisi, amekupigia simu basi atakuwa amejirudi. Utaenda kuumia, kuteswa na kunyanyaswa. Lazima kwanza alipe hiyo gharama kwa woga, kwa mateso, maumivu, na awe na presha na hisi kuchanganyikiwa kabisa. Na hii ndo itakufanya uwe salama. Ukirudi ataanza kukubembeleza, kukushika kama yai na kukuheshimu. Lakini jambo la tatu, la tano ambalo lafaa ulijue, au ukweli wa tano ambao lazima ujue, wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume ambaye umeachwa. Kuwa jasiri na imara, wala usiwasiliane naye. Hata kama yawezekana bado unamhitaji, jifanye kama umempotezea, jifanye kama haumuhitaji tena. Anza kufanya mambo ambayo yanakupa furaha zaidi. Anza kuwasiliana na marafiki, anza kujifanya kama unawadeti wengine ili uondoe yale maumivu. Na hii ndio itamfanya ajue kosa, atubu kosa, na akirudi aje akiwa mpya, mwenye mahaba kama ya zamani, na akuchumbie upya ili mfunge ndoa upya na mwanzishe mahusiano mapya ambayo hayana manyanyaso. Naitwa Johannes John. Ukizijua kanuni hizi kwenye mahusiano, ex wako hatokupanda kichwani tena, hatokusumbua tena, hatokutesa tena, atanyenyekea na kuwa humble mbele yako, na wewe utazidi kufurahi kwa sababu amelipa gharama ya manyanyaso, mateso na maumivu aliyokupatia. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John. Naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. See you on the next lesson.